Baada ya matajiri wa klabu ya FAR Rabat kuwa wameonyesha nia kumhitaji Nabi Nasruddin, kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, sasa kuna taarifa nyingine tena ambazo zinasema kwamba vigogo wengine wa Wydad AC wao pia wanamtaka Nasruddin Nabi ili aende akakinoe kikosi hicho. Madau yameendelea kutangazwa juu yake katika timu hizi mbili, kila moja ikitaka kunasa saini yake. Wydad AC wao wanataka Nasruddin Nabi aende akakinoe kikosi chao katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika katika msimu wa mwaka 2022 2023. Wydad wamefikia maamuzi hayo mara baada ya aliyekuwa kocha mkuu Walid Regragui kujiuzulu, ingawa Pitso Mosimane pia naye anahusishwa kwenda kujiunga na klabu hiyo. Sasa kwa upande wa mashabiki wa Yanga, kinachotakiwa hapa kwa sasa ni kumwomba Mungu tu Pitso Mosimane aende akajiunge na klabu hiyo, lakini pia Yanga nao wakiangalia namna sasa, kwa maana ya viongozi kuhakikisha kuwa Nasruddin Nabi anasalia katika klabu hiyo, na hiyo ni kutokana na mafanikio makubwa ambayo ameyapata kwa muda mfupi, kuijenga timu, kubadilisha katika namna ya uchezaji wake, mpira wa pasi nyingi, burudani, lakini pia kutengeneza muunganiko. Na sasa ni katika wakati ambao anahitaji kuhakikisha kuwa anawaunganisha wachezaji waliokuwa wamesalia kwa sasa, tofauti na wale ambao wametemwa ama wamesajiliwa kwingine, lakini pia na hawa wapi ambao amewasajili kwa sasa, kwa maana ya kutengeneza muunganiko mzuri katika wakati ambao klabu ya Yanga inakwenda kushiriki michuano ya kimataifa katika bara la Afrika. Sasa kitu gani ambacho kitafuata? Sisi tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana ili kujua hasa nini ni nini na kipi ni kipi.